Nilisema tuko na mpango ya housing. Sasa msinikeuke hapa katikati, kwani mlikuwa mnafikiri hiyo housing ilikuwa ni siasa ya maneno ya kuongea tu porojo?
Ni matamshi haya ya Rais William Ruto na wandani wake kuhusu mapendekezo ya mswada wa fedha ambayo yameonekana kuwakera wadau mbalimbali. Muungano wa walimu KUPPET katika kaunti ya Embu umeshikilia kuwa haukuhusishwa kabla ya serikali kupendekeza makato ya asilimia 3 ya mishahara yao kwa ajili ya kufanikisha mradi wa serikali wa ujenzi na umiliki wa nyumba za bei nafuu. Walimu hawa wameshikilia kuwa tayari wamejipanga.
Our teachers have already constructed houses in their rural homes where they stay with their animals, chicken and what have you. On the same note, I also want to say that those teachers who have not constructed houses have or have already taken loans from SACCOs and mortgages from other financial institutions.
Mimi mwenyewe nikianza kulipa saa hii 66 years, kweli mimi nitakuwa hai?
Kauli yao imeungwa mkono na muungano wa mashirika ya kijamii na asasi za kiraia za pwani ya Kenya. Mashirika haya yanatoa wito kwa rais kulinda raia wake wasitozwe ushuru kupita kiasi, hasa wakati huu ambao gharama ya maisha imeongezeka ulimwenguni na uchumi wa Kenya ungali haujakuwa thabiti kutokana na janga la korona.
We are calling out on the government to ensure all other approaches that they're putting up, but the cost of living must come down. Otherwise, we will not have a country.
For example, the issue of the VAT, the taxations of the VAT on petroleum products, which will have grave impacts on small business owners and large-scale business owners, which will in turn affect households in the Kenyan country.
Baraza la makanisa nchini NCCK sasa linawaomba wabunge waingilie kati, wajitenge na ubinafsi na kuzingatia matakwa ya waliowachagua kwa kukosoa mswada huo wa fedha wa mwaka 2023. Baraza hilo linataka mapendekezo yanayowanyanyasa wananchi na kuongeza gharama ya maisha yaondolewe.
We as the church, we are very patient with him, lakini tunataka kumwomba ya kwamba ahakikishe ya kwamba ushuru katika taifa letu la Kenya hujaongezwa, ameweza kupunguza gharama ya maisha so that mwananchi wa kawaida anaweza kuafford na kujimudu katika maisha haya.
Tafadhali wabunge wa Kenya ni wale wale tu ambao mlikuwa mnaomba kura. Sasa tunamuomba ya kwamba mchukue tahadhari kubwa sana katika mjadala wote wa kufikiria kwamba mnaweza ongeza mzigo kwa watu ambao wako na mzigo, haitaweza kufanya kazi.
Japo kumekuwa na hisia mseto kuhusu mswada huu wa fedha miongoni mwa wabunge na maseneta chini ya muungano wa Kenya Kwanza, mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro ameshikilia kuwa mswada huo utapitishwa bungeni bila pingamizi. Msimamo huo unaunga mkono ule wa seneta wa Nandi Samson Cherargei aliyesema mswada hautafanyiwa marekebisho na utapitishwa kama ulivyo.
With the fact that government does not lose, I also want to assure you that even the finance bill will pass.
David Kagina, K24, Nairobi.